Hapa au jana niliuliza swali kuhusiana na sehemu gani ambapo Yaajuj wa Maajuj wamefungiwa. Mashekhe zetu wanatuambia kwamba Yaajuj wa Maajuj bado wapo katika kizuizi. Sasa ni sehemu gani wamefungiwa hawa Yaajuj wa Maajuj? Mpaka saizi kimya, hakuna jibu hata moja, hakuna jibu. Sasa inshallah tutaelezea ufahamu wetu, kwa sababu hakuna aya wala hadithi au hakuna kauli ya moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayobainisha ya kwamba ni sehemu gani Yaajuj wa Maajuj waliweza kufungiwa. Kwa hivyo ni dhahiri ya kwamba kuna mwanya hapa wa kila mja ambaye amejaliwa ufahamu kuweza kutafiti na kufahamu ni eneo gani ambalo Yaajuj wa Maajuj waliweza kufungiwa. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba anawapenda sana watu ambao wanatafakari, wanatumia akili zao kuweza kutafakari, kufanya tafakuri. Kwa ndugu zangu ahali, kabla sijaenda kwenye kuelezea ni sehemu gani ambayo wamefungiwa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, mashaka zetu pia wanatueleza ya kwamba Yaajuj wa Maajuj ni madudu tu, ndio ambacho wenyewe wanaweza kuelekeza Waislamu kwamba Yaajuj wa Maajuj ni madudu fulani, majianti, yakitoka yatakula magorofa. Wakitoka watakula magorofa. Sasa mashaka zangu, ulama Ibn Kathiri katika kuwaeleza Yaajuj wa Maajuj alituambia ya kuwa Yaajuj wa Maajuj ni watu kama mimi na wewe, na wao wanatokana na mtoto wa tatu wa Nabii Nuhu alayhi salam. Sasa kama ni watu, iweje nyinyi mje mtueleze kwamba Yaajuj wa Maajuj ni madudu? Eti wakitoka watakuja watakula magorofa. Mtu gani anakula gorofa kwa mdomo wake? Gorofa si mdosi udongo, gorofa. Ni dhahiri ya kwamba lugha iliyotumiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuelezea matukio ya zama za mwisho, ikiwemo matukio ya Yaajuj wa Maajuj na kufunguliwa kwa Dajjal na fitna zake, ilitumika lugha ya ishara. Sasa sisi lugha ya ishara tunaiendea kichwa kichwa, ndio maana tunashindwa kuelewa Mtume alikuwa anakusudia nini. Sasa ndugu zangu, hamjiulizi leo muone Yaajuj wa Maajuj wanapokula magorofa pale Palestina, wanapoyabomoa, wanapiga makombora, wanafanya nini? Mnataka mpaka siku mshuhudie wanayatafuna mdomoni. Endeleeni kusubiri. Sasa eneo gani ambalo walifungiwa Yaajuj wa Maajuj kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna? Bila shaka ili tuweze kuelewa ni eneo gani walifungiwa Yaajuj wa Maajuj, lazima turejee kwenye safari ya mja wa Allah Dhulqarnain. Tuitafiti safari ya Dhulqarnain, kwa sababu yeye ndiye aliyeweza kuwafungia Yaajuj wa Maajuj. Kwa lazima tuweze kuitafiti tujue ni sehemu gani walipoweza kufungiwa hawa viumbe, ni sehemu gani alifika Dhulqarnain. Tukijua sehemu gani alifika, tutagundua ni sehemu gani walifungiwa hawa viumbe. Ndugu zangu, chukua Qur'ani, ingia katika Sura Kahfi, anzia aya ya 83 pale mpaka ya 96, utapata kisa kizima cha safari hii ya Dhulqarnain. Allah tabaraka wa taala ameeleza ya kwamba alimneemesha mja huyu, alimpa baraka, alimpa neema. Sasa huyu mja wakati mmoja alitoka akaenda mpaka sehemu ambako jua linazama. Kwa wale watu ambao wamesoma wana elimu kidogo ya kimaumbile ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, wanaelewa kwamba jua huwa halitembei, jua huwa linazunguka pale pale katika muhimili wake. Sasa kitendo cha kusema kwamba jua linapozama, kuna sintofahamu ndani yake hapa, kuna maana nyingine ambayo sio ambavyo wengi wanaelewa. Sasa jua linapozama, kwa maana ya kwamba tunafahamishwa Dhulqarnain alitoka mashariki akaenda upande wa magharibi, Akaenda upande wa magharibi, kwa sababu ndio dunia huwa inamalizikia. Jua tunashuhudia huwa linakuwa linapotelea kupitia upande ule, kwa sababu dunia huwa inazunguka. Kwa hivyo jua huwa linapotelea upande wa magharibi. Kwa wakaenda mpaka upande wa magharibi. Allah tabaraka wa taala anasema akaenda mpaka sehemu ambako kuna chemchemu yenye tope jeusi, ainun hamia. Sasa kwa mujibu wa maulamaa, hii ainun hamia wamesema ni kwamba ni Black Sea. Hakuna kauli ya moja kwa moja kutoka kwa Allah tabaraka wa taala wala mtume wake sallallahu alayhi wasallam kwamba hii ainun hamia ni kitu gani. Allah akieleza kama ni chemchemu yenye tope jeusi, hakueleza ni kitu gani. Kwa hivyo ni dhahiri ya kwamba Maulana Sheikh Ibn Kathir rahimahullahu ameeleza kwamba hii ainun hamia ni Black Sea. Kwa tunafahamishwa kwamba Dhulqarnain alienda mpaka katika Black Sea. Pembeni ya Black Sea ndio akakutana na watu wakaleta kesi. Wakasema, ewe Dhulqarnaini, hakika Yaajuj wa Maajuj wamekuwa wakitufanyia ufisadi katika ardhi. Je, tukulipe sisi kidogo chochote kitu ili uweze kutujengea kizuizi baina yetu na wao? Hapa tunapata picha kwamba lao wangelikuwa Yaajuj wa Maajuj ni madudu, wangeuliwa tu kwa sababu ni wanyama. Lakini kwa kuwa ni watu, wakaomba tujengee kizuizi ili wao wakae kule, sisi tukae huku. Basi Dhulqarnain akamwambia, msijali, nisaidieni, nitakamilishia ili ombi lenu, nisaidieni kwa nguvu zenu. Kwa akapambana akajenga katika milima iliyoko pembezoni pale pale katika hii Black Sea, akawajengea maeneo yao, akawatenganisha na wale watu pale. Sasa hili eneo la hii milima, kwa mujibu wa Sheikh Nadhari Imran Hussein, hii milima ni kwamba ni Sheikh anasema ni milima ambayo leo inaitwa Caucasian Mountains. Ni milima ambayo iko pembezoni mwa Black Sea, ni milima ambayo inapatikana baina ya Georgia na Russia. Akawajengea pale Dhulqarnain aliwajengea kizuizi cha Radma. Radma maana yake ni kizuizi fulani kigumu sana. Akawajengea pale. Kwa hivyo hii milima inaitwa Caucasian Mountains. Leo duniani katika jiografia tulionayo, ukuta uliojengwa na Dhulqarnain pale haupo tena, hauonekani tena. Kwa maana halisi ni kwamba washafungua, washautoa, ushafunguliwa na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ahadi ya Dhulqarnain ilikuwa ni kwamba hawatoweza wale Yaajuj wa Maajuj hawakuweza kupanda wala kuukwea ule ukuta. Akasema mpaka itakapotimia ahadi ya Mola wangu atawafungulia hawa. Na Allah tabaraka wa taala katika Suratul Anbiya anasema katika aya 96 nafikiri, yes, anasema ya kwamba haikuwa kwa wanamji waliofukuzwa kwamba hawatarejea. Hapa anawazungumzia Wayahudi waliofukuzwa katika ardhi takatifu, ya kwamba hawatarejea mpaka, anasema mpaka watakapofunguliwa Yaajuj wa Maajuj, ya kwamba Mayahudi waliofukuzwa pale ardhi takatifu kutokana na kufuru na ufisadi wao hawatarejea pale mpaka watakaporejea Yaajuj wa Maajuj. Kwa hivyo kumezungumzwa katika kufungwa kwao katika Qur'an, hali kadhalika kumezungumziwa kufunguliwa kwao. Sasa Dhulqarnain alitoa ahadi ya kwamba hawa Yaajuj wa Maajuj watafunguliwa na Allah tabaraka wa taala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi Muslim hadithi ya 2880 mpaka 81, Sahihi Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi Bukhari anasema, Imam Bukhari kapokea hadithi, Mtume alikuwa akisema ya kuwa leo Mwenyezi Mungu amekifungua kile kizuizi kilichokuwepo baina ya Yaajuj wa Maajuj. Kwa maana kama Mwenyezi Mungu ameuvunja ule ukuta, yani amewaruhusu, wameweza yani kaufungulia ule ukuta ambao walikuwa wamewekewa Yaajuj wa Maajuj. Kwa hivyo wameachiwa, wametoka. Ndio maana leo duniani hakuna sehemu kuna huo ukuta. Mkiwa mnabisha nyinyi, mtuleteeni ufahamu wenu sasa, kwa sababu sisi huu ni ufahamu wetu, sio sheria. Mtu ana uwezo wa kuusikiliza na akaushika au pia akaupinga, lakini kwa sharti tuletee tu mbadala wa hichi ambacho sisi tumekifanyia juhudi kutokana na ambavyo Allah ametujalia ufahamu. Kwa hilo eneo Huo ukuta leo duniani hauonekani uko wapi. Kuna ambao wanasema sijui ni Great Warrior, sijui ya China, sijui ni wapi wapi, hakuna. Dhulkarnain alifika mpaka eneo hili la Russia au Black Sea. Kwa unapotuambia kwamba ni ukuta ambao ni Great Warrior ya China, sijui wapi, mtupe dalili. Wanaosema kwamba ni Great Warrior ya China sijui wapi wapi hawana dalili ya aina yoyote kutoka ndani ya Qur'ani na Sunna. Kwa huu ndio ufahamu wetu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna juu ya kwamba eneo gani walifungiwa Yaajuj wa Maajuj na wameshafunguliwa tayari kwa mujibu wa dalili ya Qur'an na Sunna. Kwa hivyo ndugu zangu, ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kitakachokujulisheni ya kwamba Yaajuj wa Maajuj pia wamefunguliwa. Akasema watakapotoka watapita katika Bukhairati Tabari. Hii Bukhairati Tabari ni ziwa. Watakapopita hapo watakausha yale maji yake. Sasa Waislamu leo wanataka mpaka waone vumbi lile ndio wajue maji yamekauka. Hii ni bonge moja la hatari. Huo ni mzigo mkubwa sana Waislamu tunao, yani ni mtihani sana. Sasa Waislamu leo wanangojea mpaka waone vumbi pale kwenye ile ziwa ndio wajue kweli maji yamekauka pale. Sasa hivi lile ziwa maji yake mpaka mawe yanaonekana. Hivi ni kawaida kwenye ziwa uone maji ziwa, maji yale ya ziwa yanaonekana. Maji yani mawe chini yanaonekana. Hebu niambie wewe, nenda ziwa Victoria pale. Kama utaona kuna mawe pale. Hamna mawe. Ni maji yamejaa. Lakini lile ziwa la Sea of Galilee au Bukhairati Tabari linaonyesha mpaka mawe. Kwa mantiki hiyo maji yashanyonywa, maji yamekaushwa. Na maji kukauka ni ishara. Mtume anasema watakapopita Yaajuj wa Maajuj hapa watakunywa yale maji, watakausha. Atakuja mtu mpaka mtu akija akiona atasema, ah, walipita hapa Yaajuj wa Maajuj. Ni maji yamekauka. Maji haya ndugu yangu sio kwamba walikunywa, kwa sababu wao ni watu, hawawezi kunywa maji ya ziwa wakayamaliza. Baada ya kufunguliwa kutoka kule juu ya milima, wakashuka chini ya ardhi na kuunda serikali yao ya kipagani iliyokuwa ikiitwa Khazarian Empire. Kiongozi wao hawa Yaajuj wa Maajuj alikuwa ni King Bulan. Akasema tunafanyaje fanyaje hapa ili tuweze kuingia katika dunia tuchanganyikane na watu? Akasema tukituingie kupitia mgongo wa Waislamu? Hapana, Waislamu wana mzozano na Wakristo. Tuingie kupitia Wakristo pia? Hapana, Wakristo wana mzozano na Waislamu. Basi tuingie kupitia Wayahudi, kwa sababu Wayahudi wao wana umoja, wana urafiki na Waislamu na Wakristo kwa ujumla. Kwa jamaa wakajiingiza kupitia mwamvuli wa Wayahudi kwamba na wao ni Wayahudi, wao ni wana wa Yakobo. Lakini wao wakasema sisi sio wana wa Yakobo wa kabila, bali sisi ni wana wa Yakobo wa kiimani. Umeona? Kwa walipotoka pale wakaenda pia katika kisiwa cha London, wakaunda mji wao kule wa Yorkshire. Mwaka 1947 mpaka 49 wakaanzisha operation yao ya kuvamia ardhi takatifu na kuunda taifa lao la Israel. Kwa walipoanza kuingia huku, wakatengeneza mabomba yao, wakayapitisha chini kwa chini, wakayazamisha katika Bukhairati Tabari ili waweze kubadilisha jangwa kuwa msitu katika maeneo yao. Kwa sababu walipoingia walikuwa na mbinu zao za kusema wao ni wanadili na kilimo. Walianza hivyo pale. Kwa watu ambao wanasoma historia wanajua. Walipoingia mara ya kwanza hao Wazayuni pale Israeli au ardhi takatifu, ambapo kabla ya kuitwa Israeli ilikuwa ni Qudsi au ardhi takatifu pale. Sasa walipoingia wao na kuunda ile taifa lao la Israel, waliingia katika mwamvuli kwamba wao ni wanafanya kilimo, wanafanya kilimo, wanafanya kilimo, wanafanya kilimo. Kwa wakapitisha chini kwa chini mabomba yao yakawa yanafyonza maji pale kwenye ile ziwa, yanakwenda kumwagilia hilo jangwa ili paweze kuwa na msitu tuseme, au ardhi yote yote, mimea, miti na kadhalika. Kwa hiyo hii ndio sababu yale maji kuweza kukauka pale chini. Kama wewe una sababu nyingine, njoo karibu, ufahamu tunaruhusu. Sisi ufahamu wetu sio sheria, huu ni ufahamu. Kwa hivyo kuna mtu anaweza akaupinga au pia akaukubali. Sharti unayopinga tuletee mbadala wa ufahamu wako na wewe kwamba sio sahihi hivi, lakini sahihi ni hivi. Kwa ndugu zangu, hivi ndivyo ambavyo tumeweza kuelekeza kuhusiana na eneo ambalo walifungiwa Yaajuj wa Maajuj. Hali kadhalika wamefunguliwa na tumezungumza kuhusiana na yale maji yamekaushwa kaushwa vipi.
Kwa ndugu zangu, naamini mpaka hapa tumemalizana na maswali yetu. Inshallah katika wakati mwingine tutaendelea zaidi. Una swali, unapenda kuuliza swali, inshallah karibu kwenye comment uliza, au ingia kwenye WhatsApp namba, nafikiri mnayo wengine hapo, mnazo namba zangu. Kwa hivyo inshallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.